Tamko la serikali la kuwasimamisha watumishi hao ambao ni pamoja na Nondile Mwakitaru, mhandisi wa manispaa hiyo, Constantine Felix, mhandisi msaidizi na Charles Kafumu, limetolewa na katibu tawala wa mkoa wa Kagera, Kamishna Diwana Athmani, ambaye kabla ya kutoa tamko hilo ameyatembelea majengo yaliyokarabatiwa yakiwemo madarasa, mabweni, makaro ya maji na vyoo, ambapo amepewa maelezo juu ya ukarabati wa majengo hayo yaliyokuwa yakitolewa na wataalamu hao ambayo hakuridhika nayo.
Mpaka sasa zimetumika shilingi milioni 19
Pesa zilizotengwa kwa ajili yake.
kwa milioni 23.
Kwa bado mna fedha nyingine? Bado kazi gani haijafanyika?
Hii kazi yote ishakamilika, ila kuna kazi kidogo ya tenki, kuna items ambazo zilikuwa bado hazijalipwa.
Kwa nini hamjalipa na mna fedha?
Ni process ya mtu ambaye alikuwa na supply vile vifaa.
Wanafika na kuona kazi inavyoendelea ni nani na nani?
Haya ni maswali ya Engineer Felix na Takafumu ambaye ni technician.
Katibu tawala huyo akizungumza baada ya kutembelea majengo hayo na baada ya kupata maelezo, amesema hali ya majengo yaliyokarabatiwa haiendi sambamba na thamani halisi ya fedha iliyotumika. Hivyo akamwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba Chibululu Kiko awasimamishe wataalamu hao ili wapishe uchunguzi wa tuhuma zinazoelekezwa kwao za matumizi mabaya ya fedha.
Tayari ni tuhuma iliyopo kwamba fedha zilizotumika hapa ni nyingi zaidi ya kile kilichofanyika. Usimamizi haukuwa vizuri, lakini matumizi ya fedha nayo yanatiliwa mashaka. Ili tuweze kujibu haya maswali tunayojiuliza, kwa nini kazi haikuwa bora, na kuagiza leo hii, leo ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, hao watu wote watatu waliokuwa wanashughulika hapa, Ndolile, Felix na wewe nani? Kafumu, wasimame kazi kuanzia leo. Lengo ni kupisha tu, kupisha uchunguzi ambao tunataka ufanyike.
Kama mnavyoona ni maamuzi ya serikali ya kuwasimamisha watumishi wa manispaa ya Bukoba wanaokabiliwa na tuhuma ya kujenga majengo ya shule ya sekondari Omumwani chini ya viwango. Nikiripoti kutoka katika maeneo ya shule hii ya Omumwani iliyo katika manispaa ya Bukoba, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.